Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Leo ni siku ya Jumamosi na kesho ni siku ya Jumapili. Jumatatu tutakuwa tunaianza wiki ya mwisho kulifikia tukio kubwa ambalo ndio awal marra, ndio mara ya kwanza kufanyika Tanzania na katika jiji hili la Mwanza. Na uhakika Tanzania nzima tukio kama hili halijawahi kufanyika, isipokuwa awal marra, ndio mara ya kwanza linafanyika hapa Mwanza. Kwa hiyo niseme tu kwamba atakayelimisi tukio hili, wallahi kad khaba sa'yuhu, juhudi yake imekwenda patupu. Mimi naamini kwa yoyote atakayeshiriki vizuri katika tukio hili, sayaftahu safhatan jadidatan baydaa, wallahi naapa kwa jina la Allah, huenda akafungua ukurasa mpya mweupe. Atafungua ukurasa mpya yeye na afya yake, atafungua ukurasa mpya yeye na milango yake ya mali, atafungua ukurasa mpya yeye na biashara zake, atafungua ukurasa mpya yeye na mumewe au na mkewe, kwa sababu tukio tunalokwenda kulifanya ni tukio kubwa. Siku zote nimekuwa nikinena ya kwamba tukio hili limetanguliwa na visomo vya Qur'ani 21. Tunaposema visomo vya Qur'ani 21, namaanisha kwamba umesomwa msahafu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ukarudiwa tena kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kazi ambayo imetuchukua takriban mwaka mzima. Lakini kwa sababu innamal a'malu binniyati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali ibada za watu na matendo ya watu kwa nia. Nia yetu sisi tulikuwa tunanuia kwamba khutba ya visomo hivi 21 tutakuja kuifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka wa 2024. Tena hutuba yenyewe tukaazimia ya kwamba itasomwa katika kumi la mwisho, kumi ambalo tunatarajia kuitafuta Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, usiku ambao Mwenyezi Mungu anasema khairum min alfi shahri, ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo hata dua utakayoiomba katika usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Lolote utakalolifanya katika usiku huo lina ubora zaidi ya miezi 1000. Na miezi 1000 ni miaka 83 na miezi 4. Ndio maana nasema kwa wale watakaoshiriki vizuri, wanakwenda kuandika ukurasa mpya katika maisha yao. Dua tutaisoma tarehe 7 mwezi huu wa 4 mwaka huu wa 2024, itakuwa ni siku ya Jumapili, ukiacha Jumapili ya kesho ile inayofuatia. Dua itasomwa hapa hapa kuanzia majira ya saa 1, dua inakwenda kukoma saa 7 mchana. Kwa kuwa dua hii imetanguliwa na visomo 21 vya Qur'ani, na kwa sababu hutuba tunayokwenda kuisoma ni hutuba ya Qur'ani, kila mmoja atapewa kuishika msahafu siku hiyo, atapewa kuushika msahafu na kuna maneno lazima ayatamke. Na hata kwa wale ndugu zetu wanaotufuatilia hivi sasa kupitia mitandao ya kijamii, awe ni mkazi wa jiji la Mwanza au anaishi nje ya jiji la Mwanza au nje ya Tanzania, huko aliko anatakiwa awe na msahafu. Na hii kwa sababu tutakuwa tukionekana live kupitia TikTok kwa jina Sheikh Abu Jadawi au Sheikh Ibrahim Mkongomani, au kupitia chaneli yetu ya Abu Jadawi Online TV. Kwa unaweza ukashiriki dua huko uliko. Almuhimu uwe na msahafu, kwa sababu dua yetu itafunguliwa kwa kila mmoja kuushika msahafu. Lakini hapa kuna angalizo. Tunafahamu kina mama siku hiyo huenda baadhi yao wakawa hawana udhu, wao hawatoruhusiwa kushika msahafu, isipokuwa watayatamka maneno bila kukamatilia msahafu. Lakini pia kwa sababu hii ni tiba na haichagui dini, wapo ndugu zetu ambao si Waislamu, nao pia hawatoshika msahafu, bali watatamka maneno. Kwa hiyo misahafu hapa itakuwepo. Wale ambao hawatokuwa wamehudhuria kule waliko, itabidi washike misahafu yao. Kabla ya dua lazima useme maneno haya: hadha kalamu rabbina wa sifatu rabbina. Haya tuliyoyashika ni maneno ya Mola wetu na ni sifa za Mola wetu. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'ana ar-rasul faktubna ma'a shahidin. Mola wetu, tumeamini kile ulichokiteremsha na tumemfuata mtume, tuandike pamoja na wenye kushuhudia. Haya maneno utayazungumza huku umeshika msahafu. Kisha utasema Allahumma rzuqna bikulli harfin min alqur'ani halawa. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba uturuzuku kwa kila herufi iliyomo ndani ya Qur'ani, turuzuku utamu. Na siku za nyuma nilisema hili neno utamu ni neno lenye maana pana. Hapa unamuomba Allah akuruzuku utamu katika afya yako, ina maana kuondoshee maradhi. Unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuruzuku utamu katika milango ya mali, ina maana akufungulie milango ya mali. Utamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuruzuku utamu katika biashara zako, ina maana akuondolee mashakili katika biashara na akufungulie. Utamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuruzuku utamu katika ndoa yako. Kama ndoa yako ina matatizo, ugomvi kila siku, kutokuelewana, ina maana Allah akuondoshee matatizo katika ndoa. Utamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuruzuku utamu katika kazi. Kama kuna fitna na hasadi na vijicho, Allah akuondoshee. Allahumma rzuqna bikulli harfin min alqur'ani halawa. Utamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, tunakuomba uturuzuku kwa kila herufi moja iliyoko ndani ya Qur'ani, Turuzuku utamu. Sasa tazama, kumekwisha tangulia kitendo cha kuisoma hii Qur'ani mara 21. Sasa kuna herufi ngapi ndani ya Qur'ani? Kuna herufi 322,000 na haya, jumlisha mara 21 utapata herufi ngapi? Sasa siku hiyo unamuomba Allah kwa kila herufi iliyomo ndani ya Qur'ani akuruzuku halawa, huku umeushika msahafu. Wale ambao hawatokuwa wameshika msahafu watakuwa wakiyatamka maneno haya, na tutayaleta kwa lugha ya Kiarabu, lakini vile vile tutayaleta kwa lugha ya Kiswahili ili iwe ni rahisi kwa watu wengine kutamka. Lakini sio tu kwa kila herufi, na herufi zenyewe utazitaja. Ilbai baraka. E Mwenyezi Mungu, nakuomba uturuzuku kwa herufi ya B baraka. Kuna B ngapi ndani ya Qur'ani? Na zimesomwa B hizo mara 21. Lakini pia katika Qur'ani kuna herufi ya shin. Kuna nyingine nitaziruka, nataka nizungumze baadhi ya herufi kuonyesha umuhimu. Kuna herufi ya shini, utamwambia Allah, Allahumma rzuqna bishini shifaa. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba uturuzuku kwa herufi ya shini ponyo, ponyo juu ya maradhi, iwe ni maradhi ya kichawi, maradhi ya kishaitani, hasadi, vijicho. Utamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wa bishini shifaa, na kwa herufi ya shini nakuomba uniruzuku ponyo, huku umekamatilia msahafu wako. Utamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuruzuku billami lutfan wa birra'i rahmatan, kwa lamu upole na kwa re akupe rehma. Na ukishaipata rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna chochote katika madhila kitakachobakia kwako, lazima kitaondoka. Umeshika msahafu. Kisha baada ya hapo utapewa fursa uweke nia sasa, unuie yale unayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie, utanuia. Baada ya nia ndio tutaanza sasa kuisoma dua yetu inayoitwa Duaul Qur'aniya, dua ya Kiqur'ani. Kwa nini imeitwa dua ya Kiqur'ani? Zile aya zote ambazo ni dua ndani ya Qur'ani zitasomwa, na kitabu chenyewe ni hiki hapa. Aya zote ambazo ni dua zitasomwa, ndio maana hii inaitwa Duaul Qur'aniya. Katika Qur'ani kuna aya ambazo ni dua. Qur'ani ndani yake kuna maonyo, Qur'ani ndani yake kuna bishara, Qur'ani ndani yake kuna amri, Qur'ani ndani yake kuna makatazo, lakini ndani ya Qur'ani kuna dua. Sasa zile aya zote ambazo ni dua tutazisoma siku hiyo. Tusemeni insha Allah. Insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Insha Allah. Mfano wa hizo aya ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, maanake sisi ni watu wa evidence, ni watu wa ushahidi. Maanake mtu mwingine anaweza akasema aya hizo hazipo. Aya hizo jamanini zipo. Ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, Rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Hiyo ni dua, sio dua? Kisha akasema, walladhina yaquluna rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'ash shahidin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqaumil kafirin. Hizi ni aya lakini ni dua. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana Dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Hizi ziko nyingi, ni kitabu kizima hiki. Kwa hiyo tunaposema dua al-Qur'aniya inamaanisha kwamba ni dua zilizomo ndani ya Qur'ani ambazo zimetanguliwa na kisomo cha Qur'ani 21. Sasa ili uwe mshiriki mzuri, ebu tanguliza sadaka yako ili uwe mshiriki mzuri, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema muombeni Allah akutatulieni shida zenu kwa kutoa sadaka. Muombeni Allah aponye maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Sio kwamba tunataka tule sisi hiyo sadaka mtakayoitoa, hapana, tunafuturisha wafungaji. Na afdalu sadaqa an tashba'a kabida ja'i, sadaka iliyokuwa bora ni kulishibisha ini lenye njaa, kumfuturisha mfungaji. Kwanza yale malipo anayopewa yule alofunga, na wewe pia unapewa malipo kama hayo. Hakuna anayepunguziwa kati ya wewe uliyemfuturisha na yule aliyefuturishwa, kila mmoja anapata, hakuna anayepunguziwa. Inna Allaha ghaniyyu 'anil alamin, Mwenyezi Mungu ni tajiri, sio akikupa wewe akampa na yule sawa sawa, yeye atapungukiwa. Hapungukiwi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunasema chukueni bahasha hizi, na wengine ambao mlichukua rejesheni, ili tuweze kupata maandalizi, tuweze kufanya maandalizi mapema. Lakini dua hii ya Qur'ani itaambatana na dua ya Nabiyullah Suleiman ibn Daud alayhi salam, dua ambayo Nabiyullah Suleimani alifundishwa na jini, na sio ajabu Nabiyullah Suleimani kufundishwa dua na jini. Hii ni mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana hata hii Qur'ani inashuka kwa matukio, ilishuka kwa matukio. Yaani mtu anafanya tukio kisha Qur'ani inashuka. Kwa hiyo hata huyu jini aliyemfundisha Nabiyullah Suleimani dua hii ni mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala. Dua hii jamani, majibu yake ni ya haraka, nyinyi wenyewe mtaona, tusemeni inshallah. Inshallah. Ilikuwaje mpaka Nabiyullah Suleimani akafundishwa dua hii? Alikuwa katika safari zake Nabiyullah Suleiman. Akiwa katika safari zake akakutana na bibi kizee. Bibi kizee huyu macho yake yalikuwa ni meusi sana, makrunatul hajibaini, hizi nyusi zimekutana, nyusi zake hazijaachia uwazi hapa kama mimi na wewe tulivyo, zimekutana hizi. Nashiratun sha'ruha, nywele zake ni nyingi mno, lakini ni timtim. Fatihatun famuha, bibi kizee huyu masaa 24 kinywa chake kiko wazi, kama anataka vile kula kitu hivi, masaa 24 kiko wazi kinywa chake. Yakhruju minhu lahabun nar, kunatoka kwenye kinywa moto, yani akizungumza hivi moto unatoka mdomoni. Tashuqqu al-ardha biadfariha, akijaribu kutembea ardhini anaipasua ile ardhi kwa kucha zake, anaichana chana. Wataqta'u shajarata bisautiha, na akizungumza miti inakatika kwa ukali wa sauti yake. Na tunaambiwa watakhruju dukhanu min anfiha, puani kwake kunatoka moshi. Nabiyullah Suleimani ibn Daudi alayhi salam akamuuliza bibi kizee yule, a anti minal jinni au minal insi, je, wewe ni katika binadamu au ni katika majini? Fa inni ma raaitu aqbaha minki mandhara wa awhasha minki launan, Hakika mimi sijawahi kuona kiumbe mwenye mandhari mbaya kuliko yako na mwenye rangi mbaya kuliko yako. Je, wewe ni katika binadamu au ni katika majini? Jini huyu akamjibu Nabiiullah Suleiman, bibi huyu akasema, ana Ummu Subiani, mimi ndiyo yule jini ninayeitwa Ummu Subiani, musallatatu ala bani adama wa banati Hawaa, nimesalitishwa mimi kuwafanyia madhara binadamu na watoto wa Adam na watoto wa Hawa. Madhara gani ninayowafanyia? Adkhulu fi buyutihim, mimi huwa na kawaida ya kuingia katika majumba yao. Fa asihu fihi siyaha diki, nikishaingia ndani ya nyumba nawika kama vile anavyowika jogoo. Wapo watu ambao huzisikia sauti hizi, na kuna wengine ambao hawajapewa masikio manne huwa hawasikii sauti hizi, lakini zinapigwa kwenye majumba yetu, lakini sisi wenyewe hatujui. Kwa hiyo jini huyu anamueleza Nabiiullah Suleimani, adkhulu fi buyutihim, mimi nina kawaida ya kuingia katika majumba yao hao binadamu. Fa asihu siyaha diki, then ninawika kama vile anavyowika jogoo. Wa anbahu fihi nabha alkilabi, na ninabweka kama vile anavyobweka mbwa. Wa aj'uru fihi ju'ra thauri, na ninaunguruma kama vile anavyounguruma ng'ombe. Wa argha fihi raghaya albairi, na ninatoa mlio kama vile anavyotoa mlio ngamia au farasi. Wa anhiqu fihi nahya alhamir, na ninalia ule mlio wa punda. Na Mwenyezi Mungu anasema inna ankara alaswati la sautu alhamir, sauti yenye kuchukiza ni sauti ya punda. Sasa wako majini wakilia, wanalia mfano wa namna anavyolia punda. Wale wenye masikio manne wakazi huwa wanazisikia sauti hizi, lakini wale wenye masikio mawili huwa hawasikii. Na Mtume anasema punda ukimwona analia amemuona shaitani. Jogoo ukimwona anawika wakati mwingine kaona malaika. Sasa we mwenyewe utafanya tathmini, kwa nini punda akilia kamuona shaitani? Na hapa tunaambiwa Ummu Subiani anaeleza wakati mwingine akiingia ndani ya nyumba analia kama vile anavolia punda. Asema wa asfiru fihi safra thubani, na huwa wakati mwingine napiga mlio mfano wa filimbi hivi kama anavolia nyoka. Wa atamathala lahum bikulli al-amthali, na ninajifananisha kwao hao binadamu kwa kila aina ya mifano. Sasa kwa kila aina ya mifano ina maana anaweza akakuvaa Subiani akajifananisha kwenye macho ya watu kwa sura yako, lakini wale watu wakakuona ni kama vile zimu. Anajifananisha kwa kila aina ya mifano. Wewe unajiona ni mwanadamu uliyekamilika, uliyetimamu, lakini watu wanakuona wewe ni kituko. Haya ndiyo madhara anayoyafanya Ummu Subiani kuwafanyia wanadamu, na maelezo haya anayatoa mwenyewe baada ya kukamatwa na Nabiyullahi Suleiman. Kisha anasema wa aqidul arhama, na mimi ndiye ninayefanya kazi ya kufunga vizazi vyao, kuzifanya ovaries zishindwe kufanya secretion of ova. Wakati mwingine naweka awaridhu ala alwilada, vipingamizi kwenye kizazi, kwenye fallopian tube. Mtu mwingine anaweza akasingizia ni chango la kike, kumbe si chango la kike, ni huyu jini Ummu Subiani amekwishaingia katika female reproduction system. Wa aqtulu alawlada, na mimi ndiye ninayewaua watoto. Zile mimba zinazoporomoka, watoto wanaozaliwa wamekufa, wengine wanazaliwa tu hawachukui hata dakika kadhaa wamekufa. Kazi hii wakati mwingine inafanywa na huyu Ummu Subiani. Wa aqtulu alawlad, naua watoto. Wa hum la ya'rifunani, na wao hawanijui.
Kama ndo mimi ninaifanya hivyo. Thumma ajiu ila almar'a, kisha nakuja kwa mwanamke, wa aaqidu rahmaha, nafunga kizazi chake, wa ufsiduha, na wakati mwingine ukiharibu kabisa, fala tahbal, anakuwa hana uwezo wa kuzaa. Lakini wakati mwingine huwa ninakwenda kwa mwanamume wakati anapotoa spams, yale manii, anasema ninachokifanya mimi, amtasu maniyaha, ninayafyonza yale manii yake. Anachokifyonza hapa ni wale spermatozoa ambao wakiwepo 85% na kuendelea katika spams za mwanamume, ndipo pale mbegu zile zinavyoweza kulirutubisha lile yai. Sasa Ummu Subiana anasema wa amtasu maniyihi, mimi ninafyonza zile mbegu zake yule mwanamume. Kwa hiyo wakati mwingine mwanamume hazai, kumbe ni kitendo kinachofanywa na huyu sheitani wa kijini. Asema lakini wakati mwingine mimi adkhulu ala tajir, naingia kwa mfanyabiashara, fa uakisu bai'ahu, ninaipindua pindua biashara yake, fala yarbahu, biashara inakuwa haipati faida. Wa ansifu al-ardha, na mimi ninaipuliza ardhi inakosa rutuba. Kuna wakati mwingine hata wakulima wanapolima wasipate mazao, kumbe ni vitendo hivi vya kishaitani vinafanyika. Akasema lakini wakati mwingine mimi huwa ninawaingia watoto wadogo na wafanya kuwa ni walemavu wa viungo, wanapandisha madegedege, wanaanguka vifafa. Alipofika mahala hapa Nabiullah Suleimani akakasirika. Huko mwanzo alikuwa anakasirika taratibu, lakini alipofika kwa watoto wadogo kwamba huyu ndio anawafanya wanakuwa walemavu, bichwa linakuwa kubwa, mtoto anazaliwa au anazaliwa kiungo kimejipinda, degedege, anaanguka kifafa. Alipofika hapa Nabiullah Suleimani akakasirika, akasema sasa wewe lan tafruji min yadi, hautotoka katika mkono wangu. La uqayyidannaka bilquyudi alhadidiya, nitakufunga pingu za chuma wewe. Wa uhajibannaka an bani adama wa banati Hawa, niepushe shari yako kunako binadamu watoto wa Adam na watoto wa Hawa. Wa uskinannaka fi qa'ri albahar, na ninakwenda kukuweka kwenye lindi la bahari. Unajua nini alichokisema? Alisema la tuadhibni, usiniadhibu, fa inni ma'mur, mimi nimeamrishwa nifanye hivi, fi man dhalama nafsa, kwa yule ambaye ameidhulumu nafsi yake. Walam yahriz anni, na wala hakutaka kujikinga kutokana na mimi, isipokuwa mimi nitakufundisha kitu kimoja, nitakufundisha maneno. Maneno haya wakiyatumia binadamu, mimi siwezi kuwasogelea, na sio mimi tu, hata mchawi wa aina yoyote hawezi kuwasogelea. Na akisomewa mwenye maradhi yanayotokana na uchawi au mashetani, maradhi hayo huondoka. Nitakufundisha maneno. Nabiullah Suleiman akamwambia nifundishe. Ndipo pale alipoanza kumfundisha maneno, na haya maneno ndiyo yanakwenda kuungana na dua yetu ya tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2024. Akaambiwa sema bismillahir rahmanir rahim, huwa rabbun nuril a'la khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma wama tahta thara, bismillahi wa minallahi wa ila Allahi wa ala Allahi wala ghaliba illa Allah, bismillahil kafi, bismillahi shafi, bismillahil muafi, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Ni ndefu hii dua, lakini inakwenda kumalizika hivi huku mwisho. Bismillahi wa billahi wa minallahi wa ila Allah wa ala Allahi tawakkaltu la yaghlibu Allahu ghalibun wa la yadhurru minhu haribu la tudrikuhu al-absar wa huwa al-latiful khabir. Lam yaqra ala ahad, lam yuqra ala ahad min khalqi Allah.
Hasomewi yoyote dua hii miongoni mwa viumbe wa Allah, uchawi utabatilika, mashaitani hukimbia, hasadi huondoka, vijicho huondoka, vivuli vyenye giza hubakia kuwa ni nyepesi, nyembamba, nyeupe kabisa, nyororo kabisa, akisomewa. Sasa hii itasomwa hii ikiungana na duaul Qur'aniya. Lakini pia hii dua tumeiandaa, tumeiandika kwenye karatasi maalum na kwa wino maalumu, tena tumewekea lamination. Itagawiwa pia siku hiyo. Tusemeni inshallah. Inshallah. Tusemeni tena inshallah. Inshallah. Kwa hiyo lazima ujiandae kwa ajili ya kupokea dua hii. Tena wanawachuoni wanaielezea, ukiiweka kwenye nyumba, wale majirani zako wa upande wa kulia 40 inawakinga, wanakuwa katika amani, wanakuwa katika hifdhullah. Na wengine 40 upande wa kushoto, 40 mbele, 40 nyuma. Na inakuwa kama vile sumaku, hakatizi mtu mbaya kwenye anga lako, lazima itamvuta. Sasa unaweza ukachukua hii ukaweka ndani ya nyumba, unaweza ukachukua ukaweka kwenye biashara yako, unaweza ukaweka hata kwenye usafiri wako kwa ajili ya kuepusha. Jamani, kuna ajali za kutengenezwa hivyo. Kwa hiyo unaweza ukachukua hii ukaitumia, ni muhimu sana kuliko kwenda kuchanjwa chanjwa machale huko, kisha mkaa umesagwa umechanganywa na pilipili kichaa, kisha unapakwa tena. Namna watu walivyo ajabu, ikimwasha sema hii ndio dawa kweli imeniingia hii. Chukua vitu kama hivi weka, ni amana hii, ni hifadhi hii, hijabu kubwa hii biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini siku hiyo tutatoa kombe la bure, lazima uje na chupa yako ya lita 1.5. Kombe hilo limesomewa visomo 21, na kila tulipokuwa tukimaliza juzuu tulikuwa tunapuliza kwenye lile kombe. Lakini pia kutazinduliwa dawa inayoitwa Feti Separeto Oil. Muda umekwenda, siwezi kuielezea sana, taielezea kesho. Kesho ndio ni siku ya kuelezea dawa tu. Dawa hii ya Feti Separeto Oil ukilipa 10,000 unapewa na Hamu Plus. Kwa hiyo unalipa 10,000 unapewa dawa zako mbili. Na pisi tumeziandaa chache sana. Walhaqu liman sabaqa, na haki atapewa yule atakayewahi mapema. Lakini kabla hatujagawa zile dawa, na tulisema leo lazima mje na mafuta, kuna dawa ya mvuto tutaigawa. Kabla hatujagawa hiyo dawa, ni kipindi sasa cha watu kurejesha bahasha, lakini na wengine kuchukua bahasha. Hatukupenda kuwanyima kheri hii. Wewe ambaye hujachukua unaweza ukachukua, lakini wewe ambaye ulichukua na uko tayari kurejesha, rejesha ili tuweze kufanya maandalizi mapema. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.